Najua unajua vizuri kuhusiana na hizi timu kubwa na najua wajua kuhusiana na hizi Young Africans na Simba kwenye kunyang'anyana tonge mdomoni. Ilitokea kwa Luis Miquissone wakati Young Africans wakionyesha nia zote za kumhitaji na wakaenda kabisa kuzungumza naye, lakini mwisho wa siku walio win ama kufanikisha kumpata alikuwa ni Simba Sports Club. Karibu tena ufahamu ni wapi ambako Yanga wameenda na Simba wameenda, na mwisho wa siku Simba anaonekana kama wanaelekea kuwin ama kupata sign ya mchezaji huyo. Hapa ni mwendo wa kupindua meza tu. Yule striker Mghana Michael Sarpong ambaye kocha wa Young Africans Luc Eymael alipendekeza asajiliwe, amepigwa ama amepigiwa simu na mabosi wa Simba na tayari kuna mazungumzo ya ndani sana yanaendelea. Isingekuwa ni hii corona, walishakwisha kusafiri na wangeshafika sehemu walipo ili kufanya mazungumzo ya ana kwa ana, lakini kwa sasa mazungumzo hayo yanaendelea kwa njia ya simu. Baada ya kupata mazungumzo naye Sarpong ambaye ni huru amezungumza na vyombo vya habari kutoka Rwanda akithibitisha ana ofa na Young Africans na wameshazungumza naye mambo mengi, lakini hana uhakika kama atatua Jangwani kwa vile Simba nao wamempa maneno mazuri. Anasema Simba wamempigia simu akawaambia kila alichokuwa anakitaka na wao wakamwambia watamjibu, ngoja wakafanyie kazi mapendekezo yake ambayo hata hivyo anakuwa anahitaji na hayakuweka wazi kwamba ni mapendekezo gani. Nilikuwa na mazungumzo na Young Africans, ni kweli. Nafikiri mambo yanaenda sawa, hakuna shida, nasubiri kuona kipi kitatokea hapo mbele, amesema Sarpong ambaye Rayon Sports ilisitisha mkataba wake hivi karibuni mara baada ya kutoa kauli iliyotafasiriwa kama amedhalilisha rais wa klabu hiyo Anapwaya. Sijajua nitacheza wapi kwa kuwa naona Simba nao wamenifuata, wanaonyesha nia kubwa ya kuweza kunisajili na kutaka kunisajili. Sasa naangalia wapi kutakuwa bora zaidi kwangu kucheza na kufanya kazi yangu inayotakiwa, amesema na kuongeza kuwa aliyempigia simu alimwambia anasimamia usajili wa Simba. Nafikiri kufanya maamuzi sahihi kwa maisha yangu, ngoja tusubiri haya mambo ya ugonjwa wa COVID-19 yapungue tujue nitafanya uamuzi gani. Nilipenda kufanya kazi Kigali, Rwanda, lakini mambo yaliyotokea hapa si kufurahisha ama sikufurahia, lakini sasa nataka kwenda sehemu ambayo sitapata shida tena ya kutekeleza uwezo wangu, ndio maana nataka kuamua kwa usahihi zaidi, alisema, huku akisisitiza anaweza kusaini popote kwa vile hakuna ambaye wameshamalizana naye moja kwa moja. Lakini kocha Luc Eymael ambaye amelithibitishia pia gazeti la Mwanaspoti kwamba mchezaji huyo ni mkali kwa kutupia pia mabao, na amependekeza akijua atakuwa msaada mkubwa kwake msimu ujao kama akimaliza dili lake kwa wakati. Rayon Sports inadaiwa kusitisha mkataba wa mchezaji huyo kutokana na kauli yake aliyojibu mara baada ya uongozi wa klabu hiyo kumwandikia barua wachezaji na makocha kusitisha mishahara yao mpaka korona itakapomalizika kwa vile hawana vyanzo vyovyote vya mapato. Ingawa yeye amesisitiza, alisema anadai mshahara wa miezi mitatu na mkataba wake umesalia miezi mitano, hivyo hajadhalilisha mtu wala chochote mpaka sasa, licha kwamba walimkot vibaya kama mwenyewe alivyomalizia kwa kusema. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye nimetazama profile yake nikaangalia namna na jinsi ambavyo Simba wamekuonekana kuweza kuhitaji. Amezaliwa Januari 10 mwaka 1996, ana miaka takriban 24. Alikuwa ni forward ama mshambuliaji wa Rayon Sports Football Club, na kabla ya kuachana nao ni miongoni mwa wachezaji pia alikuwa kwenye peak sana. Alifanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali na hii pia ilimfanya kuwa kwenye rate nzuri. Lakini huyo ni raia wa Ghana. Urefu wake ni mita 1.82, ni mshambuliaji wa kati. Lakini pia mkataba wake ulikuwa unaonyesha kumalizika tarehe 30 mwezi wa 6 2020, na agenti wake ama wakala wake ni anaitwa Outwork AS, mmoja ya watu ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Tofauti na Rayon Sports, amecheza pia Dreams Football Club ambako alicheza mpaka mwaka 2018, wakati huo akiwa hapo na mengine mbalimbali. Wakati huo pia amekuwa akifananishwa na baadhi ya wachezaji mbalimbali kutoka barani Afrika, nje ya Afrika na hata Wagana wenzake. Thamani yake inatajwa ni euro, ngoja niangalie vizuri hapa. Thamani yake ni pesa ambazo zimewekwa bayana kabisa, na hii pia inatakiwa iwe kwetu pia kwa Tanzania. Hii inaweza pia ikatupa thamani nyingine tofauti. Euro milioni laki ishirini, bilioni 25 actual ndio ambayo imewekwa wazi hapa. Nilikuwa naangalia vizuri hesabu ambazo zimekuwa zikiwekwa bayana kutokana na thamani yake na mkataba aliokuwa nao mara baada ya kuvunja mkataba na Rayon Sports na mengine mbalimbali. Anaitwa Michael Sarpong, na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimemweka kwenye records na kuendelea kumtengenezea pia wakati mzuri pia wa kuendelea kuwa kwenye ramani kubwa. Simba na Young Africans ya Tanzania ndizo timu zinazotajwa kuweza kumhitaji, na imeweza kuwa taarifa kubwa sana hata huko aliko yeye binafsi, ikiwa ni moja pia kati ya vitu ambavyo vinamfanya kuendelea kuiona thamani yake imepanda kadiri ya siku zinavyokwenda. Na huko kwao vyanzo vya habari kutoka Ghana vimeripoti kwamba Tanzanian agent Simba Sports Club, imeandika Simba Sports Club to the swap for Ghanaian striker Michael Sarpong. Wamefanya mazungumzo naye, na hata huko Ghana ndo taarifa iliyopo kwa sasa hivi ikizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Simba wameweza kumtafuta, lakini pia ushindani ambao umekwepo juu yake. Kupitia pia goals.com imepostiwa taarifa hii, ambao pia ni chombo kinachoaminika. Unajua, unapozungumza kuhusiana na sehemu zinazopatikana taarifa za uhakika kuhusiana na soka ni hapa. Sarpong, Simba and Young Africans locked the battle for Ghanaian signature. Sarpong wakiwa na mhitaji through Tanzania Giants are aiming of improving their attacking department for next season. Simba are the battling between Yanga for the service of Ghanaian striker Michael Sarpong as both sides try to improve the attacking department. The former Rayon Sports forward is a free agent and he was entirely locked negotiation with 27-time league champions Yanga, ambayo hawa ni wakitaji kwamba ni mabingwa mara 27 kwa nilivyoelewa. Lakini pia wanasema there is 24 years old revealed as he has been contacted by the two teams, although wekundu wa Msimbazi Simba we are more determined to get his service. Kwamba Ghana wenyewe wameripoti kwamba Simba wana uwezekano mpana sana na mkubwa wa kuweza kupata saini ya Sarpong tofauti na Young Africans, kwa sababu Simba ndo wamefanya mazungumzo ya mwisho ambayo yameonyesha kuwa na matumaini, lakini pia uhakika na mazungumzo aliyokwisha kuyafanya ambayo yameweka pia pazuri. Hii ndo taarifa iliyosambaa zaidi huko kwao Ghana, ikiwa ni taarifa kubwa mara baada ya Simba kumpigia tu simu. Imekuwa ni taarifa kubwa kuliko Yanga walivyokuwa wamemtafuta. Kwa hiyo utaona hii hali inavyokwenda na mustakabali mzima pia jinsi ya mambo yatakavyokuwa. Nitaendelea pia kukujuza kadiri ambavyo utakuwa unatufuatilia hapa na litakuwa limefikia wapi dili lake la Michael Sarpong ambaye alikuwa akicheza Rayon Sports, lakini sasa hivi pia ni mchezaji huru mara baada ya kuvunja mkataba ama kuvunjiana mkataba na timu hiyo mara baada ya kuonekana kama vile alikuwa amevunjia heshima rais wa klabu hiyo, kama hivyo ambavyo yuko Mohamed Dewji, atokee mchezaji amvunjie heshima klabu ifanye maamuzi, ndicho kilichomtokea Sarpong Michael, miongoni mwa strikers, central striker ambao wanadaiwa kuwa na uwezo mkubwa kwa mujibu wa Luke Mel, ambaye yeye ndiye alipendekeza kwa upande wa Young Africans waweze kusaka saini yake, lakini wanaonekana kama kukwama hivi mara baada ya Simba kuingilia kati. Simba walishai kuingilia kati sajili kadhaa, lakini mfano tu ni yule wa Luis Miquissone na wakafanikisha kuweza kumsajili. Yote kwa yote, endelea kuungana nasi kuhakikisha kwamba una subscribe. Baada ya hapo utakuwa moja kati ya wanafamilia wakubwa sana wa Dream Online TV. Unapata na kupokea taarifa hizi straight popote pale ambako utakuwa upo, na unaweza pia ukaniambia sasa hivi unazipata taarifa hizi ukiwa maeneo gani na unazisikiaje, hali ikoje?
Lakini pia sauti unaipataje hapo ulipo? Unaweza ukaniambia iko clear au ikoje pia, alafu baada ya hapo tukajua mambo mengine yanaendeleaje kutokana na kile kilichoweza kutokea. Malimao sasa hivi imekuwa ni dawa kama sehemu ya kujifukiza na kuendelea kupata tiba juu ya virusi vya corona. Niambie wewe unatumia tiba gani kuweza kujikinga, kuzuia, lakini pamoja na kuendelea kujikinga na virusi vya corona kwa tahadhari ambazo zimeendelea kutolewa katika maeneo mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, check na mimi on Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tutakuwa na taarifa nyingi za kuendelea kujuzana.